Na leo mnyama Simba anadondoka pale uwanja wa Benjamin William Mkapa akiweza kuwakaribisha wanamgambo hapa anazungumzia Tanzania Prison, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, ikiwa ni mwendelezo wa michezo ambayo Simba bado hajacheza. Unafahamu kwamba mechi iliyopita ama raundi iliyopita mnyama Simba aliweza kufa kwa bao 1-0 pale kwa Tanzania Prison. Sasa leo Tanzania Prison amekaribishwa kwenye nyasi za Mkapa. Je, atafanikiwa kutoka ama itakuwa ni vipi? Kwa sababu kipute kitakuwa ni kigumu sana, kwa sababu Tanzania Prison atataka kuonesha ubebe wake mbele ya Benjamin William Mkapa, na Simba naye atataka kuondoa ule uteja ambao anataka kumtengenezea Tanzania Prison. Sasa unafahamu kwamba kikosi cha leo ambacho kinaweza kwenda kudondoka chini ya kocha Didier Gomes da Rosa, ambapo mfumo wake unaendelea kuwa ni tatizo kwa wafungaji, lakini leo ameweza kutumia mfumo wa 4-2-3-1 akiwa anatumia forward mmoja. Sasa najua watu wengi wanatamani sana kuwasikia wachezaji ambao watatamani kuwaona kwenye mechi hii. Unajua kwamba sasa hivi kumekuwepo na uhaba wa namba ndani ya kikosi cha Simba kwa sababu wachezaji ni wengi na ni wazuri na wako bora zaidi, lakini kwa upande wa Simba na kocha wao Didier Gomes da Rosa wana kazi nzito sana ya kuhakikisha kila mchezaji anapata nafasi na kuacha yale majungu ya kuweza kulalamika, lakini yote yanatokana na kiwango ambacho utakichokionyesha mchezaji ndani ya kikosi cha Simba. Bana, kabla tujaendelea na kuelezea kikosi gani ambacho kinaenda kumenyana leo dhidi ya Tanzania Prison, hebu bwana, kama hujasubscribe bonyeza hapo chini neno lililoandikwa subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu majira yote saa 24. Kama ndio mara yako ya kwanza unafuatia taarifa zetu, basi jua umepitwa na taarifa nyingi. Ili usiendelee kupitwa, basi bonyeza hapo chini neno subscribe, unakuwa upitwi na matukio yetu. Pia ukiweka alama kengele inakuwa vizuri zaidi. Bana, tuendelee na kile ambacho unataka kukisikia kuhusiana na kikosi cha leo dhidi ya Tanzania Prison, kikosi cha Simba. Bana, kwa kuanza golini yupo Beno Kakolanya. Unafahamu kwamba Beno Kakolanya ameshikilia nafasi ya Aishi Manula kutokana na majeruhi ambayo majeraha ambayo yuko nayo Manula, kwa sababu unafahamu kwamba mechi iliyopita aliweza kupigwa ama kugombania mpira na kuweza kuangukia upande wa shingoni. Sasa kidogo imeweza kumletea majeraha. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado yuko anauguza, ndio maana mechi na El Merreikh hakuweza kutokea. Kakolanya uwezo wake uko vizuri, japo kumekuwa na mapungufu madogo madogo, lakini una imani kwamba mwalimu wa magolikipa ameweza kuyafanyia kazi kutokana na mechi ya El Merreikh ambayo aliweza kupangwa Beno Kakolanya. Kwenye upande wa beki nimekwambia leo mfumo ni 4-2-3-1 akiwa anatumia mabeki wanne, ambapo yupo Kameta ameweza kupata nafasi, Kennedy yupo, Ame pia amepata nafasi na Gadiel amepata nafasi ya kuweza kutokea kwenye mechi hii hapa. Kwenye mfumo mwingine ameweza kuwatumia akina mtu kama Shea, kuna Ndemla, kuna Nkaji, kuna Tadeo Lwanga na Morrison. Unajua kwamba upande wa Morrison hapa kidogo watu walikuwa wanatamani kumuona Morrison. Je, vipi leo ataweza kutokea kwenye mechi hii hapa ama inakuwa ni vipi? Kwa sababu Morrison amekuwa na uhaba wa namba na kile ambacho kinaonekana kwamba ni ugomvi kati yake yeye na kocha Didier Gomes da Rosa kwamba wanasintofahamu, na ndio maana sasa hivi mpaka mechi ya pili, mechi ya tatu ya klabu bingwa barani Afrika mpaka sasa hivi Bernard Morrison hajatokea, na huenda ilikuwa ni sababu ya Bernard Morrison kutoka Yanga kwenda Simba kwa sababu aliwaona jamaa wanaenda kucheza klabu bingwa, na klabu bingwa ni nafasi nzuri kwa timu nyingine kukuona kubwa. Sasa alipokuona chezi, huenda ndio ikadaiwa kwamba wameanza kuleta sintofahamu. Kwenye upande wa mtu mfungaji wa mwisho hapa nazungumzia Meddie Kagere. Kagere pia sasa hivi naye amekumbwa na wimbi la kukosa namba kutokana na kile ambacho kinachoonekana ndani ya klabu ya Simba, kwa sababu sasa hivi kocha Gomez amekuwa akimtumia sana mfungaji mwingine na kuweza kumwacha Kagere, kwa sababu Boko yeye kidogo sasa hivi mambo yamekuwa ni mazito ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu Kagere sasa hivi inaonekana kwamba ni chaguo la tatu ama chaguo la pili ndani ya kikosi cha Simba. Bana, hichi hapa ndio kikosi cha Simba ambacho leo kitaenda kudondoka dhidi ya Tanzania Prison pale uwanja wa Mkapa. Tegemea matokeo mazuri kwa timu zote mbili. Bana, hii hapa ni Winner Media, mimi naitwa Kidi.